Bana ndio, karibu sana sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa msimu wa 5 wa simulizi itwayo Zonga. Na huu ndio unakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Asante ambaye uko pamoja nami kuanzia mwanzo wa simulizi mpaka katika sehemu ya mwisho kabisa. Asante ulioipata kupitia SMX app. Kwa huko lazima utakuwa umelipia hiyo misimu iliyopita, lakini msimu utakuwa umeupata bure kabisa ndani ya SMX app. Yote kwa yote, asante sana kwa kuwa na application yetu ndani ya simu yako. Wewe ambao umetucheck kupitia WhatsApp na kulipia msimu iliyopita, lakini pia hata kuipata bure msimu hapa wa 5 kupitia WhatsApp yetu, tunasema asante sana. Wewe ambaye uko pamoja nasi pale YouTube Simulizi Mix na umesha subscribe, asante sana. Napenda kuwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeendelea kutupa support kubwa kweli kweli na kutupa namna ya kuweza kuendelea kuwaletea vitu bomba kabisa kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Nikualike tu katika simulizi nyingine, kwa sababu mwisho wa simulizi moja unakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Simulizi ya Take the Bullet, simulizi moja tamu kweli kweli. Nishatoa maelekezo huko nyuma episode za nyuma kwamba inahusu kitu gani. Lakini simulizi nyingine kali pia inakwenda kwa jina la Ombaomba wa Daraja la Salenda, iliyotungwa na mtunzi George Daktani, mtunzi wa Zonga na mtunzi wa Roho za Mabinti Sita. Kama hujaipata hiyo ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, unaipata kwa uzuri kabisa. Simulizi moja tamu kweli kweli. Kama ulipenda Zonga basi ile ni moto mwingine pia kuotea mbali. Lakini mimi pia naisubiri kwa hamu sana simulizi inaitwa Ombaomba wa Daraja la Salenda. Isa naisubiri kwa hamu kweli kweli yani. Basi usikose kuungana nami huko, nitakuwa nyuma ya mic kama kawaida, director wenu kuendelea kuwakilisha vyema kabisa. Sehemu ya 9 msimu wa 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Father alisema kwamba baada ya kumuua huyo mtoto roho yangu itapumzika kwa amani kabisa, naomba unipeleke nyumbani. Umeona bwana, ni baada ya kumuua mtoto wa Zonga, rafiki yake kipenzi kabisa aliyekengeuka na kuanza kufanya mauaji makubwa sana. Kesi ilifika kote, ila sasa ilikuwa imefika mikononi mwa hakimu mwenyewe, anaenda kutoa hukumu bila kumtazama mtu usoni. Mambo yaliisha vipi? Asante George Daktari, mtunzi wa simulizi hii, na unampata kupitia 0762455091. Simulizi Mix hapa kama kawaida tunapatikana kwa WhatsApp nambari 0677 062 012. Ukiwa umesubscribe YouTube channel inakuwa imekaa poa sana. Lakini pia ukiwa na SMX Android application ndani ya simu yako inakuwa imekaa poa sana. Tumalize simulizi yetu kwa utamu kabisa, simulizi iliyoisha na utamu wake, Zonga. Na hii ni mwisho wa ubaya wote. Manga alimfikisha nyumbani Father. Wakati anashuka aliamua kumwambia kitu kilichomkuta Jordani. Kwenye simu yake alikuwa na picha ambazo alizokuwa amepiga ile maabara ya Lucas. Father aliitazama akauma meno. Si ndio tulifanya ile tukio. Bahati mbaya sana eneo lile lilikuwa na ulinzi ambao sio wa kawaida. Hivyo tulijikuta tulikuwa tunapoteza watu wengi sana kwenye kuingia ndani kuliko hata kwenye kupambana nao. Manga alimwambia Father wakati akiwa anapokea simu yake. Yuko wapi huyo mtoto? Kwa sasa hivi yupo Dodoma, ila tunafanya tunachoweza tu ili kuweza kumleta Dar es Salaam. Hali yake inahitaji maombi kwa kweli. Sawa. Fanyeni mnachoweza afike Dar es Salaam. Najua kwamba hawezi kufa, ila moto utamharibia sana muonekano wake. Sawa basi, tutawasiliana. Manga aliondoka na kumwacha Father akiwa ameingia ndani taratibu kabisa. Afya yake ilikuwa ni ya kusuasua sana, lakini baada ya kujua kwamba Big ni Lucas, alipata nguvu za ajabu sana. Aliwaita watu wote walikaa kwenye chumba ambacho ni kama darasa ndani ya nyumba hiyo. Huu hapa sasa unaenda kuwa ni mwisho wa ubaya waliofanya watoto kwa muda mrefu sana. Leo nimefanikiwa kumjua mtu ambaye alikuwa anaongoza kundi hili kufanya mauaji dhidi ya watu tusiokuwa na hatia. Hii kazi itafanyika siku ya kesho. Leo nataka twende tu tukaungana na wenzetu, wao ndio ambao waliofanya kazi ya Singida kule. Hakuna kujipanga zaidi, muhusika tunushamjua, hivyo kazi inaenda kufanyika mara moja. Wote walikubali, walikuwa tayari kufanya kazi hiyo ya kuweka rehani roho. Vita ya chini chini inaenda kupigwa ndani ya nchi, huku raia wakiwa wanaendelea tuna kazi zao. Father alifanya mawasiliano na Manga ambaye alifika hapo haraka sana na kuwachukua. Walienda mpaka nyumbani kwa Mariam. Ulikuwa ni mjengo mkubwa sana, lakini watu walionekana kuwa wengi, walikuwa wako busy kweli kweli. Caesar alikuwa anazungusha tu macho huku na huku ili amuone Jordan, na Shaka aliambiwa kwamba wapo hapo. Alifanikiwa kumuona Shaka, lakini alishindwa kabisa kumsogelea. Alikuwa amekaa na Dr. Fatuma wakati huo, hivyo aliona ni bora tu asiingilie mambo ya watu.
Mariam alifurahi sana kumwona mzee mwenzake. Walikaa kuongea kidogo. Mariam alimtoa tu hofu kwamba asihofu sana kuhusu Jordan mpaka muda huo madaktari walikuwa wameshapambana vya kutosha. Jordan pamoja na mtu ambaye alijitolea kuweza kumuokoa alikuwa anaendelea vizuri kabisa kwa sasa. Walikuwa wameshaletwa kwenye hospitali nyingine kabisa ya mwanaharakati huyo iliyokuwa iko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Father alimwomba mama huyo waelekee huko aweze kumwona Jordan. Tangu walikopoteana ile siku nyumbani kwa Jenerali Tongotongo hawakuweza kuonana tena mpaka leo. Manga aliingia kwenye gari ya mbele kabisa. Gebu wala hakuwa mbali, alikaa mbele. Sister Nelia pia hakutaka kumwacha Father aende huko peke yake. Waliondoka pamoja kwenda huko hospitali. Mariamu alipanda gari jingine, safari yao ilishia kwenye hospitali moja hivi mitaa Mikocheni B. Walimkuta Dr. Yasine ambaye tangu Jordan alipokuwa ameletwa hapo basi muda mwingi alikuwa yuko naye. Jordan alipomwona Father alitabasamu. Alikuwa na bandage mwili mzima. Hii hapa ni kutokana na kwamba alikuwa ameungua sehemu kubwa sana ya uso wake. Hakuwa na uwezo wa kuongea, hivyo alikuwa akitabasamu kila lilipokuwa likiongelewa jambo ambalo lilimfurahisha. Walirudi nyumbani muda ambao Jordan alikuwa anapatiwa tena tiba. Mwili wa mtu huyo ulikuwa ukipona vidonda haraka sana. Hii hapa ni kutokana na ile hali ya kuwa Rozi. Madaktari walishangaa sana namna mtu huyo alivyokuwa akipona haraka haraka. Walipofika nyumbani walienda kumuona Winnie ambaye bado alikuwa kitandani. Winnie alikuwa amenuna baada ya kuona watu wamerudi kutoka Singida na Jordan hakumuona akiingia chumbani kwake. Alipomuona Father alifurahi sana. Aliongea na mzee huyo ambaye alimtia moyo kuwa Jordan akimaliza majukumu atakuja kuonana naye. Basi alishinda na watu hao, kila mtu alijitambulisha tu. Watu hawakuwa na furaha kabisa, walikuwa wamepoteza watu 8 kwenye shambulizi la Singida. Usiku ulipofika, Father aliondoka na timu yake kwenda hospitali alikokuwa Jordan. Alienda kumuona kwa mara ya mwisho, alijua kwamba wanaweza wasionane tena. Alitumia muda mwingi kumsimulia simulizi za zamani sana. Jioni hii Jordan alikuwa anaweza kuongea, hivyo maongezi yao yalinoga sana. Mwisho Father alimwaga Jordan na kutoka majira ya saa 7 za usiku. Jordan alibaki analia tu kwa uchungu mno. Alijua baada ya vita hiyo anaweza simuone tena Father, lakini hakuwa na jinsi wala hakuwa na uwezo wa kuweza kusaidia. Bado alikuwa na vidonda vya moto. Kwa sasa alitakiwa kutulia tu na kuwaombea wanakoenda kupambana warejee salama. Rais alifika hospitalini hapo akiwa ndani ya mavazi ambayo hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kugundua mtu huyo alikuwa ni rais. Alimuona Father akitoka akiwa na vijana wake. Alimtuma mtu kwenda kumuita Father ambaye alikuja mara moja. Mheshimiwa, tunakusumbua sana, vipi mbona umekuja hapa usiku wote huu? Father aliuliza huku akimpa mkono rais ambaye alikuwa anatetemeka tu kwa uoga kila alipokuwa anamuona Father. Ukishajua mambo anayofanya mzee huyo, kwa hakika lazima tu muogope. Nataka kuongea na wewe. Hakuna shida, tunaweza kuongea tu kiongozi. Walisogea pembeni kwenye eneo ambalo halikuwa na watu kabisa. Hapo waliona ni sehemu salama kabisa kwa maongezi yao. Kitu kinachosumbua moyo wangu, nawaza kama baada ya hili jambo kupita utanitoa madarakani au utaniacha madarakani? Rais aliuliza swali hilo huku akiwa anawasha sigara yake na kuvuta mafunda mawili ya moshi kisha aliachia moshi mzito. Father alichukua sigara hiyo kisha na yeye alipiga mafunda kadhaa, wakawa wanavuta kwa kupokezana bila maongezi yoyote yale. Naomba jibu lako mkuu. Rais aliongea huku akizima sigara hiyo na kuirudisha kwenye koti lake. Father aliomba yeye kipande cha sigara kubwa. Rais hakumnyima, alimpatia Father ambaye alikipokea na kuweka mfukoni mwake. Umeona mimi na wewe tulivyokuwa tunavuta sigara moja? Ndiyo, nimeona. Watu waliokuwa wakipita hapa na kututazama walikuwa wanatuona kama tulivyokuwa tunapokezana tu sigara moja. Wale hawajui na wewe kwamba ni nani, lakini akifika huko mbele mtu akimuuliza kitu kuhusu sisi basi atajibu sisi kwamba ni wavuta sigara. Kwa nini nasema hivyo? Nitaka uelewe namna ambavyo ulitakiwa kuishi na wananchi wako. Rais, unatakiwa kuishi na wananchi wako kwa upendo wa wavuta sigara. Wavuta sigara wanapendana sana. Yaani hata kama imebaki kidogo tu wanaweza kupasiana tu hata watatu, ili mradi tu kila mtu tu apate moshi tu kifuani. Rais, ukiwa na upendo huo unamaliza wananchi wanakuongezea muda wenyewe bila hata nguvu. Yaani nchi ina watu wengi sana, ila ndani ya miaka 5 mtu mmoja tu ndo anakalia kiti unachokalia wewe, na watu wengine wote wanakubali kuwa chini yako. Maisha yanataka nini zaidi? Ah, unanichanganya mkuu, naomba unijibu tu swali langu. Niambie kitu chochote kile ambacho unajua kuhusu Bigi.
Alikisambaza kama uvumi na sio cha ukweli. Nikwambia na utaniambia ukweli kuhusu hati yangu tu ya kubaki madarakani? Ndio, nitafanya hivyo. Bigi kupitia Lucas alieneza uongo kwamba ana watu kila sehemu, lakini sio kweli, ni uongo. Sawa. Naomba utambue kwamba Lucas ndio Bigi mwenyewe. Na hauwezi kubaki hapo ulipo, ila nitakuacha uendelee kuishi. Sharti ni moja tu. Hutakiwi kuwa mtu mwingine yoyote ule. Uhai wa mtu ni gharama kubwa sana ambayo hakuna binadamu ambaye anaweza kuilipa. Maneno hayo yalipita kwenye masikio ya Rais AKK. Mapigo ya moyo wake yalitaka kusimama. Father aliingiza mkono kwenye mfuko wa koti wa rais huyo akatoa boksi la sigara kubwa hivi. Alichukua tatu akaondoka zake. Ilikuwa ni saa 9 usiku. Sigara kubwa hiyo ni bangi. Kumbuka rais anavuta bangi. Na Father naye kachukua pisi zake tatu anaingia mtaani. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ambayo Father alikuwa amepanga kuanza kuwafuta mmoja baada ya mwingine. Father aliingia kwenye gari. Dereva wake alikuwa ni Manga na pembeni alikuwepo Sister Anelia. Kiti cha mbele yake alikuwa amekaa mtaalam Gebu akiwa ametulia kimya sasa. Kimya? Hivi uliwezaje kuwa na nguvu mpaka kumtishia mkuu wa nchi? Namuona kabisa anavyohangaika, hata amani hana kabisa. Na ndio rais wa nchi. Manga aliuliza wakati wakiondoka hospitalini hapo. Gebu na Sister Anelia na wao waliamua kuweka masikio yao juu kusikiliza jibu la Father. Ili kuwa na nguvu kama zangu lazima uwe na Mariam na Father walijuana miaka mingi sana ilipita, lakini hakuwahi kabisa kumuona Father akivuta sigara hata mara moja. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza kumuona akifanya hicho kitu. Alitamani kuuliza kitu lakini aliamua kupotezea tu. Tangu Father alipogundua Lucas ndio mtu ambaye alioa familia yake yote, yani bi mkubwa na bi mdogo, Father alionekanika kuwa tofauti sana. Hakuwa yule ambaye alikuwa anamjua, huyu alikuwa ni mkimya sana. Zaidi ya masaa mawili alikuwa akivuta tu sigara huku akifuta bunduki yake tu ya masafa marefu taratibu sana. Hiyo ilikuwa ni saa 11:50. Father hakupata usingizi kabisa. Mariamu aliondoka eneo hilo na kurudi ndani bila kuongea neno. Sister Anelia alimpenda sana Father tangu aliposimuliwa na Zonga habari za mtu huyo ambaye maisha yake yote aliyatumia kwenye kusaidia tu kulinda amani ya watu wengine. Alipomuona akiwa anavuta sigara alafu amekaa juu akitazama mashariki asubuhi hiyo, aliamua kumsogelea tu pale na kumuuliza kitu gani ambacho kimemkuta. Baba, mbona leo unapasha mwili joto vipi? Kuna nini kibaya babangu? Sister Anelia aliuliza swali huku akitaka kuchukua bunduki aliyokuwa anaisafisha Father kwa zaidi ya masaa mawili sasa. Father alimzuia Sister Anelia kugusa bunduki yake. Swali la Sister Anelia lilimfanya Father kuzima sigara yake kisha alimtuma maji ya baridi binti huyo. Sister Anelia alienda ndani ya dakika moja karudi, alikuta Father akiwa ameshafunga bunduki yake na kuiweka kwenye begi lake hivi. Alijiuliza kimoyomoyo, huyu mtu alikuwa na kasi kiasi gani? Ukiniona nilikuwa navuta sigara ujue basi hiyo siku sio siku nzuri kabisa. Leo naenda kuua watu wengi sana. Sio kwa ubaya, ila ni kwa ajili ya watu wengine tu kuishi kwa amani. Safari sitafanya makosa kama ambayo tuliyafanya huko nyuma. Mimi nitaondoka na kesi za watu wote, mtakaobaki mtaishi kwa amani. Nina imani kwamba hakutakuwa na hali kama hii tena. Maisha matamu sana. Unapokatisha uhai wa mtu unatakiwa kujua kwamba ni kwa namna gani umemkosesha raha. Leo nitafanya mambo yale ambayo sikuyafanya baada ya siku nyingi sana. Father aliongea maneno hayo na alipenya vizuri kabisa kwenye masikio ya Sister Anelia. Alimwambia kwamba aende akajiandae saa 2 wanaenda kuanza kazi. Sister Anelia alienda kujiandaa, kazi ya kuwamaliza watu wote ilitakiwa kukamilishwa siku hiyo tu. Mwisho wa ubaya ulikuwa umefika. Mkuu wa majeshi hakusubiri kukuche, siku hiyo hiyo alifanya kama alivyoagizwa na Father. Alikusanya wanajeshi wenye uwezo na kwenda kupambana vita dhidi ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi kwenye ngome kubwa ya Bigi iliyokuwa Bagamoyo. Wananchi walitangaziwa kuondoka maeneo ya karibu na eneo hilo. Saa 1 kamili usiku wanajeshi walivamia hapo na vita ilipigwa hapo kwa masaa zaidi ya mawili. Walikuwa ni wachache sana, wasingeweza kabisa kubishana na jeshi ambalo lilikuwa na watu zaidi ya 300. Wapo waliokubali kufa na wapo ambao walinyosha mikono juu na kukamatwa. Eneo hilo likawa liko chini ya uangalizi wa jeshi. Alipomaliza kufanya hivyo, mkuu wa majeshi alitangaza kumtafuta popote mtu aliyejulikana kwa jina la Dr. Lucas. Alisema yeye kama mtu mwenye mamlaka ya kuliongoza jeshi atahakikisha Lucas anakamatwa na kuwekwa mikononi mwa vyombo vya sheria na atatakiwa kujibu mashtaka juu ya kile ambacho maabara yake ilikuwa inakifanya kule Singida pamoja na tuhuma zote za mauaji zinazomkabili mtu huyo. Alichelewa sana kurudi kutoka Bagamoyo. Alifika saa 10 wakati akiwa anataka kwenda nyumbani alipokea simu ya rais ambayo ilimtaka kufika Ikulu haraka sana. Hakutaka kupuuzia kuitwa huko kwani mambo yalikuwa ni ya moto, kama ni kifungua kinywa basi chai moto, chapati moto. Alienda mpaka Ikulu, alikaribishwa ndani, aliambiwa kwamba asubiri nje kwani mheshimiwa rais alikuwa akiongea na mama yake. Walitumia saa nzima humo ndani. Mama alisikitika akimfokea mtoto wake, jambo ambalo lilionyesha kabisa mambo hayakuwa sawa. Baada ya dakika 5 mama huyo alitoka kwa mwendo wa haraka sana. Hakutazama nyuma. Alikuwa amekasirika sana. Mkuu wa majeshi aliingia ndani na kumkuta rais akiwa anahangaika kumtafuta mtu kwenye simu. Alipiga mara nyingi lakini namba ilikuwa haipatikani. Unampigia nani? Aliuliza mkuu wa majeshi kwa sauti ya upole sana. Rais alishusha pumzi ndefu na kutikisa kichwa. Nani huyo anayekufanya mpaka unashindwa kabisa kupata usingizi mpaka sasa hivi? Mkuu wa majeshi aliuliza swali jingine tena. Rais alifanya kama mwanzo, alitikisa kichwa tena. Kichwa kilikuwa kizito, shingo ilielemewa na mzigo muda wote. Alijikuta akiinama kila alipokuwa anajaribu kukaa sawa. Vipi, mbona sikuelewi? Nimekuuliza kwamba ulikuwa unampigia nani lakini bado upo kimya. Nampigia Jenerali Tongotongo. Yeye ndio msaada pekee uliobaki. Lakini simu yake haipatikani, sijui hata nafanyaje. Jenerali Tongotongo alishakufa, unampigia simu ili waje labda. Ha? Amekufa lini? Juzi yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa ameenda kuvamia maabara kule Singida. Amekufa na tayari mwili umekabidhiwa leo mchana ulipotoka kule Singida. Kwa kuwa hakuwa na familia basi atazikwa na jeshi. Rais KK alichanganyikiwa mara mbili zaidi. Hakujua kama Jenerali Tongotongo alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Umeniita kiongozi, naomba kabisa kujua ulichoniitia hapa. Mkuu wa majeshi aliongea na kumzindua rais kutoka kwenye wimbi la mawazo ambalo lilitaka kumchanganya akili yake. Yes, nataka ni kwambie tu kweli kwamba yule mtu tulikuwa tunamjua kama Dr. Lucas, huyo huyo ndio Bigi mwenyewe. Kilipita kimya kwanza hapo hapo katikati baada ya kauli ya rais, mkuu wa majeshi alichoka. Pia father kaniambia ukweli kabisa kwamba hawezi kuniacha madarakani siku akimaliza Bigi. Hajanionea aibu wala hajaniogopa kuwa mimi ni mheshimiwa. Kaniambia wazi wazi kabisa kwamba hawezi na haitakuja kutokea mimi kuendelea kuwa rais wa nchi. Mkuu wa majeshi alifumba macho. Kumtoa rais kwa nguvu madarakani ni kosa la uhaini. Unahesabika kupindua nchi. Father hakuonekana kuliogopa hili na alikuwa tayari kwa lolote lile. Nimekusikia ulikuwa ukigombana na mama hapa, nini shida? Mama anataka nifuate maneno aliyoniambia father. Kwani kakwambia nini kingine? Kaniambia kama nitakuwa tayari kabisa kuachia madaraka basi ataniacha niishi. Mama anataka nifuate hicho kitu ila mimi siwezi kabisa, nimesema kwamba siwezi. Mwisho mabaya yote waga ni aibu. Mabaya mengi waga yanafanyika tu kwa siri kubwa sana. Hiyo ndio maana siku yakitoka nje watu wakayajua basi waga inakuwa ni aibu kubwa sana. Mimi na wewe tunatakiwa kujifanya tu wajinga kwa sasa hivi ili kufunika tu aibu yetu. Ila hatutaki kabisa kukubali kuwa wajinga mpaka mwisho. Una mashine unaposema kwamba hatutaki kuwa wajinga mpaka mwisho. Hatutaki kuachia vitu tulivyo navyo. Kwa Bigi hatukutumia akili na hapa tushinde kabisa kutumia akili kweli? Hapana. Tumwache father muondoe Lucas, halafu sisi tunamuondoa yeye. Hatuwezi kabisa kuondolewa kwenye nafasi zetu tu na mtu kama yeye. Hapo sasa umenena. Niambie tutafanyaje hapo? Jeshi langu litakulinda na litamkamata father na watu wake wote. Hivyo ndivyo mimi na wewe tutapona kupoteza nafasi zetu kwa sasa. Mwache endelee na kazi yake tu. Ni uhakika kabisa kwamba Big hataweza kabisa kushindana na father bila msaada wa jeshi. Basi mchezo umeisha kuanzia leo. Nitaanza kulala usingizi kwa amani kabisa, hakuna haja ya kumwogopa tena father. Kuwa na amani tu. Baada ya maongezi hayo bwana, walianza kupanga namna watakavyoweza kumdhibiti father na kuziba ubaya wote waliokuwa wameshiriki kupitia jina la mtu huyo. Ni ghafla sana tabasamu lilirejea kwenye sura ya rais huyo baada ya kuwa na wasiwasi kwa muda mrefu sana. Wamemaliza kupanga ya kwao, bado father hajapanga ya kwake. Father atapanga nini? Kumbuka kwamba tuko sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi. Kwa simulizi haitaisha hapa mpaka wabaya wote tumemaliza. Hawa wanapanga kumuondoa father, lakini father aliwaambia kama mtakubali kukaa chini mimi nitawaacha muishi. Ila mkijaribu kuleta fukunyuku tu mimi nitawafukunyua. Alafu ngoja kwanza.
Je, ni mipango ya Faza imekaaje? Au mnasemaje wasikilizaji? Ngoja tuone mipango ya Faza imekaaje. Tuko sehemu ya 10 ni ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ya Zonga. Au sio Bobu? Tunaendelea. Tuje upande wa mtu huyo ambaye alitegua mabomu pale Kariakoo, alikuwa ni KO. Mchongo ulitobolewa na dereva Bwana Mwanga Mavumbi Wazidiwe ambaye alishtuka baada ya kuona mashine ya kutegulia mabomu ilikuwa inapiga kelele. Waligundua bomu hilo lilikuwa liko mitaa hiyo hiyo. Walipofuatilia walikuta kwa machinga ambaye alishangaa sana alipoambiwa kwamba kwenye hilo begi kuna bomu. Alifanya kazi ya kulitegua. Alipofanikiwa alienda nalo mpaka kwa Rusia Baro. Leo walikutana ana kwa ana. KO aliomba washushe visu vyao chini tu, kwani kwa namna jinsi alivyo hivi sasa hakuna wa kumzuia. Nataka unipeleke kwa mtu ambaye alikutuma kwenda kutega hili bomu kwenye sehemu kama ile. KO alimwambia Rusia Balo ambaye hakuwa na kipingamizi kwa sasa, hakutaka tena kumtumikia mtu huyo. Waliondoka na kwenda mpaka alipokuwa amewacha watu hao, lakini hakukuta mtu yoyote eneo hilo. Bigi alikuwa ameondoka muda sio mrefu. Kuondoka kwake hapo alionekanika ni kama alikuwa amehama hivi. Hapa amehama hapa. Tumtafute, tunajua kwamba hawezi kwenda nje ya Dar es Salaam. Lazima ataendelea kubaki tu hapa hapa. Ni kweli kabisa. Hata mimi nimeona hicho kitu. Hawezi kabisa kwenda nje hapa. Watu wanne walikuwa wanazunguka jiji la Dar es Salaam kumtafuta mtu huyo popote pale alipo, alitakiwa kupatikana haraka sana. Leo hii KO alikuwa anataka kueleza sababu ya mtu huyo kutaka kuua watu wengi namna hiyo. Rusia Baro alikuwa yupo tayari kabisa kumkamatisha mtu huyo bila hata kinyongo. Tayari alishaona kabisa hatari kubwa ya Lucas kuendelea kuwa hai. Usiku majira ya saa 3 walipata habari kupitia redio iliyokuwa iko ndani ya gari hiyo kuhusu tukio la kuangamizwa kwa ngome ya Lucas na madai ya kuhusika na moja kwa moja na maabara iliyoua watu zaidi ya 500. KO alichafukwa rohoni mwake, alitaka kumkamata Lucas amkate kichwa kwa matendo aliyokuwa anayafanya. Alikuwa ni hatari kuliko hata vita. Baada ya taarifa ya ngome yake kuvunjwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, Bigi mwenyewe alikimbilia nyumbani kwa mama yake. Leo alienda kumwomba msamaha mama yake. Pia aliomba ushauri afanye nini ili aweze kukimbia kikombe kilichokuwa mbele yake. Nilikwambia mapema sana, kimbia uondoke hapa nchini, huyu father sio mtu mzuri, lakini haukunisikia. Haya basi, ondoka usiku huu huu, japo hata unatafutwa kila sehemu. Nawaga kabisa kwamba unaweza kutoroka, nenda mwanangu, kama kuna mtu atakuzuia basi mimi na kuruhusu, mwaga damu tu kwa mara ya mwisho. Mwaga damu wakati ukitetea uhai wako, nenda na usirudi tena Tanzania. Hii nchi sio nchi yako tena. Dorini aliongea maneno haya huku akibujikwa na machozi. Alijifungia chumbani kwake. Lucas aligonga mlango mara tatu, alipoona kwamba haufunguliwi aliondoka akiwa na ulinzi mkali sana wa Scott na kikundi chake kilichoitwa Hazard. Usiku alienda ufukweni huko, alikuwa akitazama mawimbi ya bahari tu yakiwa yanakuja na kurudi baharini. Alikumbuka mbali sana. Nilipogundua kwamba umefanya haya mambo ni wewe mwanangu, nilishiwa nguvu kabisa. Nilipata mpaka ugonjwa wa moyo. Mimi ni msumeno mkubwa sana kwa sasa hivi, siwezi kukata mbao laini kama yako. Naomba uache unayofanya mara moja. Kama wao wasaliti wa kizazi cha pili wamesitisha kisasi chao, basi na wewe sitisha kabisa kumwaga damu za watu. Sio kama nimeshindwa kukukamata nikakukata kichwa, hapana. Ila sitaki kuua damu yangu mwenyewe. Mimi kama baba kwako naonesha huruma na nitakupa nafasi ya upendeleo kama mzazi wako. Nimekuacha uishi tena kwa sababu ya mama yako, na pia sitaki ndani ya familia yangu kuwe na visasi. Ishi sana last born wangu, mimi nakwenda zangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zonga yaliyokuwa yanapita kwenye kichwa cha Lucas. Zonga aligundua mapema kwamba Lucas ndio mtu aliyekuwa anajiita Bigi. Kabla hajaenda kupotea kule Kenya, usiku mmoja alimchukua na kumpeleka Lucas ufukweni. Huko ndiko alikoenda kumwambia maneno hayo. Lucas alilia sana kumshukuru babake kwa kumsamehe. Leo hii alikuwa amesimama hapa akimkumbuka mzee wake Zonga. Alikuwa ameshaenda zake na sasa alikuwa akipambana na ndugu zake. Magoti alikuwa anamwisha nguvu kila alipokuwa anakumbuka hawezi kabisa kufanya chochote kile mbele ya KO. Hili ndilo ambalo lilikuwa linamnyima raha. Kama angelikuwa anapambana na watu wa kawaida basi asingeogopa, alikuwa na nguvu kupitiliza. Da, watoto wamenikimbia na vita ndio hii hapa.
Hata sijui nafanyaje mimi. Hapa cha kufanya, namkamata Mkono, nikipata zile dawa natoroka kwenda nje ya nchi. Siku nikirudi na kuja kuwa rais wa nchi. Shenzi kabisa. Na siku nikirudi siachi mtu hata mmoja. Siachi mtoto hata mmoja. Siachi. Alikasirika sana. Alibadilika, akapiga kelele, sauti kafika mbali sana. Zote hizo zilikuwa ni hasira tu, zisingemsaidia chochote. Alimuita Scott akampa mpango mpya wa kazi. Walihitaji kuzipata hizo dawa tu, halafu wanatoroka kwenda Ulaya, watarudi baada ya miaka kadhaa kuja kuitawala Tanzania. Timu ya Dojo ilianza kazi ya kumtafuta Mkono alipo. Dawa alizokuwa nazo zilikuwa zinatafutwa zilipo. Mpaka inafika saa 1 asubuhi waliweza kujua alipo Mkono mapema sana. Walifika eneo hilo na wakazagaa kuizunguka nyumba aliyokuwa anaishi mtu huyo. Tukija upande wa Sister Anelia, baada tu ya kwenda kujiandaa, Father aliwaza kisha alipata wazo, akaenda kumgongea Mariam. Mliambia kwamba mna mtaalamu kwenye kundi lenu, yule mtoto yuko wapi yule? Mariam kujibu alienda kumuonesha mtu ambaye alikuwa amefungiwa ndani ya banda la chuma. Father aliwasha taa kisha alimwambia Mariamu aondoke ndani ya chumba hicho. Father aliongea na mtu huyo kwa zaidi ya masaa 2 kisha alimwachia mtu huyo aende. Mbona umemwachia? Manga aliuliza kwa mshangao kabisa mkubwa, akionyesha kushangazwa na maamuzi hayo. Kazi imeisha, naomba mjiandae kwenda kukamilisha kazi. Manga hakulizika, lakini aliamua tu kuamini tu kwamba Father alikuwa ni mtu anayetumia akili nyingi sana kwenye kazi zake. Sergeant Kapungo, utaenda jeshini. Tayari maelekezo yangu yamekwenda kule. Utaenda na Bwana Pogo, pia mtakuwa na Bwana Jonathan Ward. Hakikisheni kwamba kila kitu kimeenda sawa. Mimi nitaenda kwenye hii vita na we Manga, Sister Anelia, Gebu na Sia, na we Theo, leo utaenda vitani. Sio unakaa tu chini kuchorachora tu hapa, kila mtu achukue silaha, tuingie kwenye magari, safari ianze. Father huyo alitoa maelekezo. End of the all evils, yani mwisho wa mabaya yote unaanzia hapa. Mwananyamala, hatua kadhaa kutoka ilipo hospitali, kulikuwa na meza ya magazeti. Majira ya saa 2 asubuhi alisogea mwanaume mmoja ambaye ametoka kwenye ujana sasa anakwenda kwenye uzee. Alitazama magazeti mawili matatu. Habari kubwa ilikuwa ni yale yaliyokuwa yametokea Singida na yale yaliyokuwa yametokea Bagamoyo. Waandishi wa habari walikuwa wanashindana kulinganisha watu wawili hatari ambao kila mwananchi alipewa tahadhari ya kuweza kuwaogopa kama ukoma. Walikuwa ni Father ambaye alitangazwa na kinywa cha rais kuwa alikuwa ni adui wa taifa, na mwingine alikuwa ni Dr. Lucas ambaye huyu sasa watu walimfuatilia kama walivyokuwa wanafuatilia kutafutwa kwa Osama. Watu wengi sana walikuwa wanasoma magazeti. Magazeti yalirudi upya kabisa kupendwa na watu ambao kwa muda mrefu walitegemea kupata habari kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Sema huyu Lucas aise ni wa moto. Yaani anatumia watu kama specimen. Mzee, kuna watu wamezaliwa tu wana roho bwana. Yaani mtu kumuua mtu mwenzie tu ni kama wewe unavyokuwa unachinja kuku siku ya Idi. Sema naye huyo Faza bwana, sio mchezo mchezo. Yaani mtu kaua familia yake. Angalia. Angalia mauaji ya kule Mwanza kule. I say. Mimi nishawatonya kitambo kabisa kwamba hawa watu wanatakiwa kuzaliwa huko nchi za Uarabuni, kuzaliwa hapa Bongo watu kama hawa ni bahati mbaya tu. Sasa hapo serikali inawatafuta wote wawili. Hebu fikiria, wakiungana siku si nyingi utasikia kiongozi mkubwa kafa. Mzee unachosema ni kweli. Yaani mimi siku si nyingi mapema tu sana hapa narudi nyumbani kwangu. Michepuko yote nishaiweka pembeni. Nataka kama kufa nikafe pembeni mwa familia yangu bwana. Awa bwana. Alisikiliza maongezi ya watu akajua fika watu walikuwa wanaongea wasichokijua. Alichagua magazeti yake mawili kisha alipotaka kulipa alishtuka sana kuona mkono wa mtu ukimzuia kisha akalipa yeye. Mtu huyo alikuwa amevaa pullover nyeusi kabisa imefunika mpaka kichwa chake. Alivaa barakoa kajificha. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Biggie. Mnunuaji wa gazeti hilo alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza dawa aliyekuwa anaitwa Mkono. Jasho jembamba lilimtiririka mwilini mwake. Walitoka hapo kwenye watu na kusogea pembeni kidogo. Maongezi yao ilitakiwa kuwa ya siri, mtu mwingine hakutakiwa kabisa kuyasikiliza. Kichwani mwake Mkono alifikiria kwamba apige kelele kuambia kwamba watu Dr. Lucas huyu hapa Lakini kichwani alikuwa anajua kwamba mtu huyo ataua watu wote hapo mara moja. Aise, kilikuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Nimekufuata, nachotaka ni kitu kimoja tu. Nikabidhi ule mzigo, nataka kuondoka hapa nchini, sina muda. Bigi aliongea huku akitazama kulia kushoto. Watu walikuwa wako busy na shughuli zao vile kama unavyojua Dar es Salaam bwana. Lakini naomba usiongeze neno zaidi ya unanijua jinsi nilivyo, si ndio? Hebu fanya tu nipatie ule mzigo, sitaki neno zaidi. Mimi ndiye niliyetengeneza, hivyo nahitaji kabisa kunufaika pia na kazi yangu. Nimelipa mamilioni ya pesa, afu leo nataka kabisa kukimbia na kazi. Unajua kwamba niliwekeza milioni ngapi hapo? Hebu twende bwana ukanipe hiyo pesa kabla hata sijakugeuza tu nje ndani ndani nje. Mkono hakuwa na jinsi. Alijua fika kiumbe hicho kama kitageuka hapo basi zahama inaenda kutokea. Aliongoza njia mwenyewe kwenda huko alikokuwa ameficha ndani ya mitaa hiyo maarufu jijini Dar es Salaam. Waliongozana kwenda kwenye kibanda ambacho Mkono alikuwa amejificha. Ilikuwa ni nyumba ya kupanga chakavu sana. Juu ilikuwa imeezekwa na vipande vya mabati chakavu na kuta zake zilikuwa za udongo. Hiyo ndio Bongo Dar es Salaam bwana. Umemwona yule pale teja yule aliyekuwa anatufuata nyuma nyuma? Bigi alimuuliza huku akionyesha kuwa na wasiwasi na mtu ambaye alikuwa anawafuata nyuma nyuma wakati wakiwa wanaelekea Marapo. Ndio nimemwona, lakini kuwa na amani kabisa, yule ni kibaka tu hivyo, hata usio na wasiwasi naye. Unajua kwamba mateja siku hizi wanatumika sana kwenye kufanya uchunguzi juu ya watu kama sisi? Yes, najua. Hebu kwanza nikuulize kaka, kwa hiyo rais na mkuu wa majeshi ndo amesha kusaliti? Washenzi wale wameungana na hao watoto, wanadhani kwamba wataniweza mimi? Haki na uwa wote hawa. Mimi nilikwambia Katole kwamba usiziachie familia zao, lakini wewe hata ulikuwa unawaamini sana wale watu. Bado mimi nitawalipa mara mbili ya kile ambacho walichonifanyia. Weka tu subiri uone moto. Mkono alianza kufungua boksi ambalo lilikuwa na sindano hizo kwa umakini mkubwa sana. Alipofungua mpaka zilipokuwa chupa hizo, alishangaa sana kukuta liko wazi. Moyo ulilipuka kwa mshangao mkubwa sana. Hakuamini kukuta boksi hilo lilikuwa halina kitu chochote kile. Asiniliweka humu lakini sijazikuta. Inaonekana kabisa boksi hili lilifunguliwa muda si mrefu na kuna mtu kaniwahi hapa. Mkono alimuonesha boksi hilo Bigi ambaye alisimama akimtazama kwa umakini mkubwa sana. Hakutaka kufungua kinywa chake kuzungumza chochote kile au kujibu lolote ile kwa upotevu wa hizo dawa. Ah, nani kachukua? Mbona ni dakika 20 tu hapa hapa? Acha masiara bwana. Unajua mimi na wewe sio watani eti. Ah, niamini mimi ule mzigo nilikuwa nimeweka hapa lakini si umeshuhudia kabisa mwenyewe haupo hapa. Nakwambia tena acha masiara na mimi. Huo mzigo ni wa muhimu sana kwangu ujue. Bigi alifoka kama utani vile. Akiwa amemkamata shingo mtu huyo, alibadilika na kuwaka kama anavyowakaga. Mkono alifumba macho na kujua kwamba sasa mwisho wake ulikuwa umefika. Bigi alikusanya nguvu zake zote na kutaka kumpiga ngumi, lakini ghafla risasi ilipenya.